Na kichaka kule jangwani, mtegemee Baba Mungu, msingi wake uko imara. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendaye sana na maagizo yake, njia yake unawiri hata kwenye ukame, moyo wake ni imara. Basi twendeni tukamhubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Kuwa ni imara na milimani, bondeni na ulimwengu wote, mizizi yetu ikijengwa ndani yake Kristo, hatutatikisika milele. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani, tukizidi kutoa shukrani, tukizidi kutoa shukrani, tukizidi kutoa shukrani.
Appreciate the ladies. Wakati wa matangazo na Dada Beatrice.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mko wazima? Mko wazima? I'm good. Naitwa Beatrice, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Nafurahia mwaka huu kuwa kanisani nikijua vile Bwana amenitendea kama mama, na nashukuru sana sana, nimeokoka. Ningependa kuwakaribisha wageni wetu siku ya leo. Kama tuna wageni, tafadhali wasimame. Wageni, hata wale wamekuja kutushikilia kama wamama, kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, tafadhali naomba usimame. Kama hatuna wageni, basi mchungaji tuliye naye Reverend Anthony, karibu sana sana PCEA St. Ninian's, na ujihisi ka nyumba ya Baba. Sifiwe.
Ningependa kuambia kwamba leo hatuna Reverend, hayuko pamoja nasi, na pia Elder Zipola ambaye anahubiri Kahonera na Elder Godfrey na Elder Felistas ambao wametu pole zao, lakini wako pamoja nasi na najua wametuma kitu kidogo kushikilia wana guild. Kwa hivyo wako pamoja nasi, ni shughuli zingine wako na wamewasalimu.